Mama nisikilize. Niwahi kuongea na wewe. Mungu ananiambia anaenda kufungua kazi zako. Wachawi wamefunga na kukutesa ili kwamba uishi maisha ya kuhangaika. Kuna wakati unakata tamaa mpaka unatamani hata ujiue.
Kweli.
Sasa nisikilize. Mwaka 2014 unaishi, unakumbuka ulikuwa unaishi wapi? 2014 kuna mtu alikuja chumbani mahali ulikuwa unaishi kwa njia za kichawi.
Ndio.
Alichukua nguo zako za ndani mbili, na baada ya kuchukua hizo nguo akaenda akazifunga mafundo matatu matatu. Fundo la kwanza linamaanisha wewe utakuwa maskini, na ndio maana pesa hazikai maishani mwako. Tangu 2014 unaishi maisha ya kuteseka na kuhangaika.
Sana.
Lakini fundo la pili kazi yake alisema hauna ruhusa ya kuishi na mwanaume yeyote kwa amani.
Kweli.
Ndio maana mpaka sasa hivi niko naongea na wewe, maisha yako ya mahusiano ya ndoa ni changamoto.
Kweli.
Fundo la tatu linamaanisha hivi, kila utakachokifanya watakiharibu. Ndio maana kila unachokigusa, ukigusa biashara inakufa.
Kweli. Kweli.
Ukisema upande unaweza pata kazi, watu wanakataa kukulipa. Maana yake ni kwamba umetupiwa nguvu ya umaskini.
Kweli.
Ni mafundo matatu yako kwenye nguo mbili, na mimi nataka tuyavunje hiyo mafundo.
Na kweli kuna kazi nilikuwa nafanya miaka mingi, lakini wananizungusha kulipa mafao yangu.
Aha, pale.
Na
Sasa leo nataka tukate hiyo mafundo. Mko tayari? Haya, fanya hivi, tunakata fundo la kwanza. Mama, funga macho yako. Fundo la kwanza moja, fundo la pili, la tatu, la kwanza, la pili, la tatu. Kuanzia leo nenda kalipwe hela na maisha yako yawe ya amani.
Amen.
Sasa nisikilize, wewe na wewe unahitajika uombe sana. Ninaona picha yako msituni, picha yako iko msituni, na tena hii picha ni ya msichana kabisa, uko mdogo kabisa, uko na miaka 12. Nauliza kwa nini? Mungu ananiambia waliweka picha msituni kumaanisha kwamba maisha yako wewe itakuwa ni kama ya mtu wa pori. Ndio maana hakuna mahali unaenda na ukaheshimika. Mtu anaweza kukupokea kwa heshima, baada ya siku mbili na kudharau, wanakusingizia vitu ambavyo hujavifanya.
Kweli.
Nikiongea hivi niko naongea tangu uko na miaka 12 kupanda huku juu mpaka saa hii. Umejitahidi sana kuwa na bidii ya kufanya kazi, lakini ukipata hela haujui zinaenda wapi.
Kweli.
Na tena saa zingine unaweka hela kabisa unahesabu, lakini ukija kuhesabu tena unajikuta hela zimepungua.
Ni kweli. Ndio.
Ni nguvu za kichawi zilitumwa kwa sababu wewe picha iko porini, maana yake uko msituni. Mungu anataka kurejesha mjini.
Amen.
Sawa? Mungu anakurejesha wapi?
Amen.
Mungu anakurejesha mjini.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kuanzia leo hiyo picha na ilarua na ichoma na moto na iteketeza. Huyu yuko huru. In Jesus name. Fire chia. Fire chia. Fire chia. Fire chia. Tunamrudisha mjini huyu. Hataishi porini. Jesus name. Amen. Maisha hiyo. Sogea. Inua mikono yako juu. Sasa mama, unafahamu mtu anaitwa Paulina?
Namfahamu.
Paulina anashirikiana na watu wawili na anakuroga. Kwa taarifa yako.
Ndio.
Sijui kama unajua ama hujui.
Nafahamu.
Wote hao watatu wanahusika kufunga maisha yake, wewe na mdogo wako, kwamba maisha yenu yote mtaishi maisha ya kuhangaika.
Hapana.
Umenisikia?
Ndio.
Ila nataka tu kuanzia leo uelewe kwamba hawa watu sio watu wanaopenda, ni watu wanaowachukia.
Ndio.
Sawa? Ni watu ambao wengine walishaanza kujifanya kama wana msaada kwenu, lakini wana kile wanachokuwa wanakitafuta.
Ndio. Ni kweli.
Umenisikia?
Ndio.
Ehe, sasa nataka tukukomboe utoke mikononi mwao na wewe uanze kuishi maisha yako ya amani.
Amina.
Maana walishafunga marufuku kukaa kwa amani kwenye ndoa, na ndio maana maisha yako ya ndoa ni kizungumkuti.
Ni kweli.
Lakini pia walishafunga marufuku kukaa na hela. Wewe ukipata vihela kidogo ukisaidia mtu unasaidia, lakini wewe ukihitaji mtu hata kupatia 5,000 ni changamoto kwako.
Ni kweli.
Sasa ni wao wamefunga, wamechukua nyota, wamechukua kibali na wamechukua nguvu ya kukaa kwenye ndoa.
Ikulu wameharibu, kiuno wameharibu, hakuna kitu kilichoko salama hapa.
Ni kweli.
Sasa hii nataka nikukomboe.
Kweli.
Umenisikia?
Ndio.
Wameharibu kwako, uishi maisha na mafangasi, sijui UTI, makalokocho mengi sana. Mara ngapi unaumwa fangasi?
Kweli baba. Mara nyingi.
UTI,
Mara nyingi.
kiuno,
Kinanisumbua.
eh?
Kinanisumbua.
Ninakamata mateka maagano yote na kila ufalme wa giza. 1, 2, 3. Hamtajikaza, ninawakamata wote na ninaamuru mwachie. Ninaamuru mwachie. Oda! Wewe. In Jesus name. In Jesus name. Hapana nini?
Hapana, hatumwachi.
Kwa nini?
Hatumwachi.
Kwa nini? Mwacha kuja hapa. Kuja hapa. Au mwache kwa nini? Kwa nini mwache?
Atalinga, atalinga, atalinga,
Ongea vizuri.
atalinga.
Hamtaki aringe. Hamtaki aringe kwa nini?
Huyu mzuri atapata wanaume,
Ati nini?
atapata mwanaume mwenye hela.
Aha.
Jamaa tumemshikilia.
Unaanza sikia sasa eti tu mwanaume mwenye hela ndio kesi. Ndio kumbe kuna watu unapata watu wanaume wasukuma matoroli, unajua kama ni ndio wa kwako. Kumbe kuna watu wamebadilisha mlango. Sasa sikiliza. Tunamtoa makaburini kuanzia saa hii. Ninamtoa makaburini. In Jesus name. Awe huru. Hakuna kukaa makaburini tena. Free. Leta hapa. Kuanzia leo ninakutoa makaburini, hautaishi huko. Kapendeze.